If you want to kill our economy, let us privatize our education sector.
Vyama vya vyuo vikuu vya umma vinasema serikali imeshindwa kutimiza ahadi yake ya kuwekeza katika elimu bora kwa wote na kwamba tishio la ubinafsishaji wa elimu ya juu huenda likatishia zaidi utoaji wa elimu bora ya umma.
What they are focusing on is on land, not knowing that we have students, we have workers who are underpaid, students who are overcrowded, they don't get quality education. People are interested in land. What happened to land in this country?
If you want to kill our children to lead to a poor families where they cannot even be able to buy anything, let us privatize our education system.
Vilevile viongozi hao wamesema tamko la kuwatimua wahudumu wa vyuo vikuu sio tiba ya matatizo yanayokabili taasisi hizo.
How can you declare educated person to be redundant? People who are paid to think for this country. So you want them to stop thinking. No wonder we are still underdeveloped.
Muungano huo pia unaitaka serikali kuanza mara moja mazungumzo ya dharura ya makubaliano ya pamoja ya mwaka 2021 hadi 2025 na vyama vya wafanyikazi kabla ya tarehe 10 Aprili kwa lengo la kuratibiwa katika makadirio ya bajeti ya mwaka wa fedha wa 2023 2024.
We want to negotiate a universal medical scheme, just like what we have in civil service and Teacher Service Commission. Not a university is having, they call them health center.
Wametaka haya kutimizwa kabla ya mwezi Mei, kwani sasa hawana njia mbadala ila kuhakikisha haki zao za kikatiba zinazingatiwa.
Can you respond to our proposal? We want car loan, we want medical scheme, we want mortgage, we want leave allowance, we want a universal retirement age.
The budget, the salaries, the terms and conditions of the service should be beyond. It should not be always talking about SRC regulating the salaries, terms and conditions of service. SRC does not negotiate.
Hali si tofauti kwa walimu wa chekechea ambao maisha yao yametishiwa na SRC, ambao wametoa agizo la kupunguzwa kwa mishahara yao hadi shilingi 7,000 kila mwezi.
Mshahara ya shilingi 7,000 kwa mwalimu wa chekechea ambaye alisoma, aliuza shamba, aliuza mifugo ili apate masomo, apate kuhitimu. Unataka kutulazimisha na mishahara ya 7,000.
Walimu na wasimamizi wa kaunti wameionya serikali kuhusu hali duni miongoni mwa walimu wa ECDE kama kupunguzwa kwa mishahara kinyume na katiba.
When SRC decides to set salaries for public officers, it has violated its mandate donated under the Constitution. And courts have settled that no public body or public officer can arrogate himself any mandate that is not conferred either by the Constitution or a statute.
Haya yanajiri wakati walimu hao wa chekechea na wanafunzi wao bado wanakabiliwa na changamoto nyingi zikiwemo ukosefu wa walimu na madarasa ya kutosha.
Most of our learners and teachers are being sent away from classrooms built for our learners. They are being sent away to go and learn under trees and sit on stones, leaving those classrooms for the junior secondary school learners. Sure. How can that one happen? How?
Sasa wanatoa wito kwa serikali kuingilia kati hata wanapotafuta suluhu za kisheria.
So we want a proper scheme of service for all ECD teachers in Kenya.
Solidarity forever.
Robbie Omondi, K24.
Strong.